Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Mbulu mkoani Manyara, Joseph Mandoo, amesema kuwepo kwa vitambulisho vya wajasiriamali kwenye eneo hilo kumesababisha upungufu wa mapato ya halmashauri hiyo. Mandoo amesema haya kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo cha robo mwaka.
Wa kodi hawalipi, hawatoi kodi kwa sababu tu wamepewa vitambulisho. Mtu anakusanya anafanya manunuzi ya milioni 15 kwa mnada mmoja, lakini wewe unampa kitambulisho cha 20,000. Nadhani ni sio namna nzuri. Kwa hiyo mimi niwaombe, tutaendelea kukusanya mapato yetu kulingana na mapato yale ambayo yako chini ya halmashauri, tutaendelea kusimamia vizuri. Kwa hiyo ili zile huduma za msingi zilizopangwa kama halmashauri, kwa maana ya kutoa huduma mikopo ya kina mama na vijana na walemavu, pamoja na miradi ya maendeleo kwenye ngazi za kata na vijiji.
Mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini Flatei Massay amesema walitarajia kuanzisha shughuli za baraza la ardhi la nyumba la wilaya hiyo, ila bado wanakwamishwa na upungufu wa watumishi.
Chelewesha sasa hivi kimsingi sio wajumbe wa baraza, kwa sababu hii ni tangazo serikali na serikali imeshatangaza hiyo, na Mheshimiwa Waziri alitutangazia sie. Na kwa bahati nzuri kinachochelewesha sasa hivi ni watumishi wa eneo baraza hilo ambalo bado hawajapatikana. Kama mkurugenzi angeweza kusaidia akapata wapiga chapa na mtu anayeitwa mhudumu, inaweza kaanza kesho. Kwa hiyo sasa hivi serikali, kutokana na taarifa nilizonazo, ndio inafanya mchakato wa kupata hawa wahudumu ambao watafanya kazi mwenyekiti. Kwa hiyo hapa ndipo kulivyo au ndio inafanya isuesue.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu Hadison Kamoga amesema hivi sasa wapo kwenye utekelezaji wa miradi miwili mikubwa.
Maendeleo inayoendelea kwenye halmashauri yetu, moja, tuna miradi mikubwa miwili. Tuna mradi wa ujenzi wa jengo la hospitali ambalo unagharimu shilingi bilioni 1.5, ambapo mwisho wa utekelezaji wa mradi huu ni mwezi wa 6 tarehe 30, na hii tunampongeza sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jengo la utawala la halmashauri ya wilaya ya Mbulu ambalo mkataba wake ni bilioni 4.7 ambao tayari mkandarasi yuko katika site na anaendelea na ujenzi ambao ni Mzinga Holdings, na tayari tumeshaletewa bilioni 2.5, lakini tunategemea kwenye bajeti hii inayoendelea sasa hivi tuna bilioni 1.3 ambayo bado haijaja, na kwenye bajeti ya mwakani tumepitishiwa bilioni 1. Kwa hiyo tunaamini mpaka mwakani tarehe 30 mwezi wa 4 tunategemea Mzinga awe amekamilisha ujenzi wa jengo la halmashauri kwa phase 1, ambapo baada ya kukamilika kwake kwa phase 1 hii halmashauri inaweza ikahamia pale. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa mawili ambayo pamoja na miradi mingine mbalimbali ya ujenzi, ukamilishaji wa maboma na miradi mingine mbalimbali, hiyo ni miradi mikubwa ambayo tunaitekeleza.
Subscribe MCL Digital.